Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Wala si katika Allah, katika Kristo.
Watafufuliwa kwanza.
Haya, na hiyo si maneno yangu tu, ukisoma hata Koran inakubali wale ambao wanamwamini Nabii Isa ni wamwamini wangali bado wako hai, watapokufa huko hakuna ushauri, hakuna kusikia tena kitu kama hicho. Ukisoma Qurani ile sura ya 4 aya ya 150 na ngapi, 58, 59, utapata habari hiyo.
4
Hiyo haina haja kusoma asubuhi wakati tunarudi katika mada. Kwa hivyo unaona vile shetani amejaribu kuwaketia Waislamu wasifanye nini, wasisikie ujumbe wa Yesu. Na si hiyo tu, tutalala kwa vitabu vya Kiislamu kwa sana ili wasione sisi tunaonea. Nisomee Qurani sura ya 7. Sasa hiyo ni darasa. Muislamu popote ulipo, sikiza vile Waislamu vile shetani amewaketia. Sura ya 7.
Sura ya 7.
Nisomee aya ya 11. Teremka tu, hiyo ni darasa, alafu fika ya 16.
Na hakika nimefika mwalimu.
Sikiza habari.
Na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura kisha tukawaambia malaika msujudieni Adamu.
Soma. Inasemaje? Sikia. Haya.
Basi wakasujudu isipokuwa Ibilisi hakuwa miongoni mwa waliomsujudu.
Alikataa kusujudu.
Mwenyezi Mungu akasema, ni nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Akasemaje? Nasikia.
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye.
Haya.
Mimi umeniumba kwa moto, naye umemuumba kwa udongo.
Yes. Endelea.
13. Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikufalii kufanya kiburi humo.
Anafukuzwa shetani.
Haya, toka.
Toka.
Hakika wewe umiongoni mwa wadhalilifu.
Kabisa, huyo mtu hafai. Sijui kwa nini Muhammad anamuingiza msikitini tena na kizazi chake chote eti anakuwa Muislamu.
Akasema, Akasema, nipe muda nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
Hafai kabisa. Haya, Twende.
Akasema, Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Akasemaje? Lakini Endelea mpaka 16.
Akasema 16. Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Sasa sikia vile anamwambia Mwenyezi Mungu eti umenihukumia upotofu.
Upotofu, basi nitawakalia waja wako.
Sasa sikia point. Atakalia nini?
Waja wako
Ambao ni Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, kama vile imesema 43:68. Endelea usikie vile aliwaketia katika njia.
katika njia yako,
Na hiyo njia bila shaka Waislamu najua Qurani sura ya 3:19, bila shaka dini iliyo haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na dini ni njia. So shetani amekaa katika dini ya Kiislamu. Amekaa wapi? Kuumeni, kuliani, mbele na kushoto, ambapo hapo kuna wale Waislamu wenye elimu duni wanatafakari hapo, hata wanatafsiri ni msalaba.
Na kushoto.
Hapo haihusiki na msalaba my friend, hapo ni direct speech. Shetani mwenyewe ameshamwambia Mwenyezi Mungu atakaa katika waja, ambaye waja si msalaba, waja wa Mwenyezi Mungu ni umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena atakaa mbele yao, nyuma yao, kumeni kwa na kushoto kwa, ama isemi hivyo?
Inasema hivyo.
Aya, unaona sasa kama shetani amekaa hapo, vipi Muislamu ataamini injili ya Yesu? Ikiwa huko juu shetani alikataa, hapa chini alikataa, na ameingia katika dini ya Kiislamu na amemwambia Mwenyezi Mungu atawaketia Waislamu.
Inamalizia inasema, njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Inasemaje? Iliyonyooka ili Haya, asante sana msomaji kwa kunikumbusha tuimalize hiyo aya. Hiyo aya ni tamu sana. Muislamu kama unasikia, hebu fikiria vile mmeketiwa. Ndio unaona ukiambiwa maneno ya Mungu usikii kabisa, unaona ni kawaida. Si kawaida. Shetani mwenyewe alimwambia Mungu atawaketia tena katika njia iliyonyooka, na njia ni dini. Si ndio mnasemaga dini ya haki na Mwenyezi Mungu ni Qurani sura ya 3 hiyo Imran aya yake ya 19.
Ndio.
Sasa shetani amekaa hapo. Ndio unaona mara nyingi mkisikia wahubiri wa Kristo mnashangaa, oh, Kristo si dini, ukafiri. Mnafikiria ni nyinyi mnasema. Si nyinyi mnasema. Huyo jamaa amemwambia Mwenyezi Mungu ameketi hapo. Ijaishia hapo. Muhammad alipoanzisha hii dini kwa wale Waarabu makoreshi makafiri, Muhammad alikuwa na maadui wakubwa sana. Kama mjaamini Waislamu, mkisoma vitabu vyenu nyi wadogo mashehe mtanielewa, na hao maimamu na hao wasomi wa Kiislamu watanielewa, lakini nyi wadogo hamtanielewa, mtabaki tu kafiri au ufai wewe, sijui mritazi, sijui nini nini. Hiyo ni yenu, mimi siko huko. Mimi kupeleka ujumbe, watu wenu wameandika, nataka tu kuwajuza, na wale kwa nyoyo safi wakiamini sawa, maana katika Ukristo mlango uko wazi. Yesu anabaki ndio njia na anabaki ndio uzima wa milele, na ndiye anabaki kwake kuna amani, na ndiye anabaki ni Mwokozi. Mimi nakukaribisha tu. Muhammad alipitia shida ngumu na wale maswahaba wake mbele ya jeshi la Makoreshi, na Makoreshi walianza kumwonea Nabii Muhammad wivu, wakaanza kuweka fitina, watu wasiamini dini yake hii mpya amekuja nayo. Walipigwa Waislamu, wengine waliuawa, hata Muhammad alipigwa mbaya sana. Kabla Muhammad hajatoka Maka mwaka wa 622 AD, ilibidi baraza la Makoreshi wakae. Walipokaa, maana waliona wamemkataza Muhammad asihubiri dini yake mpya asikii. Wakaenda kwa baba yake mdogo mzee Abu, wakamwelezea, akasema nitamkanya mtoto wangu. Huyu babake mdogo, maana babake mzee Abdalla alikuwa shafariki, maana alifariki hata Muhammad akiwa tumbo mwa mamake. Sasa basi huyu babake mdogo hata alipopewa habari na hawa Makoreshi, yeye alisema atamkataza, lakini Muhammad alipokatazwa alidai yeye atawacha habari hii ya kueneza dini yake hii mpya, akidai ya kwamba ni dini imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ilishindikana. Makoreshi wakashangaa, huyu bwana ni vipi? Ilibidi wamuite Muhammad na kumwambia hivi, haya mambo kama umerukwa na akili tutakuitia ni kama umerukwa na akili hapo umetumiwa jini, tutakuitia mtu akuchomoe jini. Na kama unafanya hivyo kwa akili timamu, ukitaka msichana mzuri mrembo tutakupa. Muhammad alikataa. Kama ni pesa tutakupa, kama ni ufalme ama ushehi tutakupa. Muhammad alikataa hizo vitu vyote. Sasa Muhammad alipokataa akashindwa vipi? Muhammad akabaki kuitetea dini yake na kuitangaza. Makoreshi walishangaa kabisa, na kuambia mambo hiyo imeandikwa katika vitabu vya Kiislamu, mojawapo kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad, vile nakuambia mambo hayo vile yalivyokuwa. Muhammad alikataa kabisa. Sasa wakafanya vipi? Wakaona huyu Muhammad vile amezidi, waitishe mashehe wote wa Kikoreshi, kila mmoja alete wazo ama idea jinsi wanaweza kumfanya Nabii Muhammad. Wakakutana katika jumba moja lilikuwa la mashauri. Walipokutana pale, wale mashekhe wamekaa sasa, wanataka kila mtu alete wazo, maana Muhammad amezidi, amesimama imara, amekuwa kishipa, dini yake hataki idharauliwe, anataka ndio ienee Maka nzima, Saudi Arabia, Madina. Sasa wale watu wakashangaa, yeye amekuta dini ya mababu zake, kwa nini yeye anataka hii yake ndio hiyo ishinde? Sasa wakawa wanapanga mpango ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kummaliza Bwana Muhammad, na kila mtu alikuwa kwa alete idea yake. Sasa walipokaa katika lile jumba, nataka hapo usikie msomaji, nimebeba vitabu hapa vya kukuelezea ukweli. Hebu tuangalie tu zile vipengele vichache ambaye walikuwa wanamwambia Bwana Muhammad vile wanaweza kufanya ili akubali. Hebu nisome hapa sehemu kidogo tu, alafu mpatie msomaji asome, ama msomaji, kwa sababu ni kazi yako, soma kipengele cha kwanza mpaka hapa uone zile walikuwa wanamwaidia Bwana Muhammad ili apewe, ili achane na hii dini yake mpya ameileta. Soma, wakawa wanamwambia nini?
Makureshi wakamwendea Mtume.
Aha.
Walipoona kuwa matusi, uongo, vikwazo, hakuna hata mmoja wa huo mlango uliozaa mahitaji, waliamua sasa kujaribu mlango wa tatu.
Mhm. Mhm. Aha.
Walipoona Mtume anazidi, walimwendea na kumwambia mambo matano.
Mm. Aha.
Msemaji wao alikuwa ni Utba bin Rabia, baba yake Muawiya kwa upande wa mama yake.
Mhm. Unasikia maneno hayo? Mm. Soma, wakasemaje?
Jambo la kwanza walilomwambia, kama wewe unafanya kwa ajili ya kutaka mali, basi twambie ni kiasi gani unataka mara moja, tutachanga tukupe, nawe uache haya mambo yako ya kutangaza Uislamu.
Mhm. Mm. Aha. Mhm. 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 Unasikia? Aha, twende.
Jambo la pili, au ukiwa unataka ufalme juu yetu, tutakutawalisha sasa
Mm. Aha. Makoresha hawataki dini mpya hii ya Muhammad. Aha.
hivi mbele ya watu wote.
Mhm. Mm.
Jambo la tatu, au ukiwa unataka ushehe tu, hili ni jepesi zaidi, tutakupa ushehe juu ya koo zote za Kikoreshi Zisikate lolote bila ya amri yako.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Jambo la nne, au kama unataka mwanamke mzuri sana,
Na kweli Saudi Arabia kuna wasichana warembo, maana walikuwa bado mabikira siku hiyo.
basi sisi sote tumeridhia uchague mwanamke umtakaye katika ukoo wowote wa Kikoreshi
Ama Makoresho walikuwa wajanja, lakini kwa Muhammad waligonga mwamba.
na katika makabila yote ya Kiarabu. Jambo la tano, au kama ni mgonjwa umepatwa na jini, tuambie,
Unasikia? Haya. Umemaliza?
tukutafutie kila mganga mpaka achomolewe jini huyo,
Maana Waarabu kwa mambo ya majini wachana nayo. Kwa mambo ya kutuma jini na kuchomoa ni kazi yao.
kwani mwenye jini hukomolewa.
Haya.
Huo mlango nao haukuzaa matunda kabisa.
Haya. Muona maneno hayo? Hiyo ni kitu cha kwanza. Walipoona Muhammad alikataa, sasa walikaa na kupanga njama jinsi ya kuweza kufanya nini? Kumwangamiza Bwana Muhammad. Kwa sababu ni kazi yako kusoma. Nisomee hichi kipengele hichi. Vile walikuwa wamekutana. Alafu na hichi. Tunataka tu tusikize taratibu, maana hatutaki elimu yetu sisi tuongee kitu, ni vitabu tu viseme.
Ninasoma ukurasa wa 8.
Kabla hujasoma nataka nifafanue kitu ili hata kama hujasoma upate picha. Yaani sasa ilibidi waitishe mkutano katika nyumba ile ilikuwa mashauri, kila mtu atoe wazi. Mashehe wale wakawa wanakuja na mlango ulikuwa umefungwa tu. Ghafla bin vu wakasikia mlango unabishwa. Mlango ulipobishwa wakaulizwa na ule kiongozi ule akaitwa Jail, akaenda kubisha. Akakutana kule na shehe mwingine amevaa hata amejipiga kilemba cha ushehe. Akaulizwa wewe ni nani? Akasema mimi pia ni shehe. Unatoka wapi? Natoka Najd. Wataka nini? Akasema nimesikia kuna mkutano mkubwa hapa na mimi nimekuja kuhudhuria nitoe ushauri yangu. Kumbe yule si shehe, ni jini au shetani. Amekuja pale kumtetea Muhammad wake. Na usisahau wakati alizaliwa mashetani walishangilia. Wakisema nini? Wakisema kwamba amezaliwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kinyume na Yesu. Yesu alipozaliwa katika Luka 2:8 hadi 14 ni malaika walishangilia. Lakini Muhammad mashetani wanashangilia. Sababu wanajua watafanya kazi mbaya katika hii dunia na Muhammad kupotosha watu, na hii ambayo tumeona katika hadithi fulani Muhammad kuteka watu nyara na kuua. Aya, soma hiyo sehemu. Sikiza, ndio picha.
Ninasoma sasa. Mkutano wa Makoreshi kwenye nyumba ya mashauri.
Umesikia?
Bwana mmoja kwa jina akiitwa Abu Jahil aliitisha kikao cha dharura katika nyumba ya vikao, nayo ni nyumba ya Kaswai bin Kilabi, ambayo kamwe walikuwa hawawezi kupitisha jambo muhimu isipokuwa ndani ya hiyo nyumba.
Umesikia? Kabisa.
Wakati walipokuwa wamekaa na mlango umefungwa, Iblis akasimama mlangoni katika sura ya shehe.
Haya, Ibilisi huyo. Hey, endelea.
Akasimama mlangoni katika sura ya shehe.
Hiyo ni latest Muislamu, kama hujasikia tangu za leo leo sikia. Hii imetoka kwa Hassan ambaye anapatikana Migori. Soma.
Wakashtuka wakamuuliza, wewe ni nani na unatoka wapi?
We ni nani? Unatoka wapi?
Akamwambia ye ni shehe, na kweli alikuwa amepiga kilemba cha ushehe.
Kamwambia mimi ni sheikh. Unasikia? Na huyu ni shetani amekuja kuingia ule mkutano kukatiza nini? Maana walikuwa wamepanga kila mtu atakayetoa wazo, na akiendelea kusoma huko mbele utakuta kila wazo alikuwa akitoa shetani, huyo shetani anapinga. Wakitoa wazo jinsi Muhammad ataadhiriwa, anapinga, anapinga mpaka mwisho. Lile wazo la mwisho ndio alijua litawezekana, akapotea mbele yao na akaenda, na Muhammad akabaki salama. Soma.
Akawambia anatoka Najid, nimesikia kuwa kuna mkutano muhimu na mimi nikaona ni vyema nihudhurie nisikilize, huenda na mimi nikachangia katika mjadala na nikatoa ushauri.
Unasikia? Huyo ni shetani. Bila kupoteza wakati, ningependa usome hizi vipengele ambao mabwana walikuwa wanatoa jinsi Muhammad atafanywa, lakini huyo jini anapinga, anapinga, anapinga. Nataka unisomee kuanzia hapa mpaka hapa hivi. Usikie vile anapinga huyu nani. Kazi yako ni kusoma hapa, soma. Sikiza mtazamaji, hapa tuko kwa ukweli. Soma.
Walishauriana mambo mengi, lakini yakawa yanapingwa na shehe wa kutoka Najid Jini.
Umesikia huyo jini, huyo shetani. Kwanza ameandikwa tu jini ama ameandikwa ibilisi? Nataka Waislamu wajue. Maana wana huyo alikuwa ni jini tu ama ni jini ama ibilisi?
Najin, shehe wa kutoka Najid Jini,
Aha.
kuwataka Makureshi wamfunge mtume peke yake katika chumba afe kwa njaa na kiu ya maji,
Aha. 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 Ule jini akapinga hiyo, ili mtume afungiwe kwenye chumba peke yake afe na njaa na kiu ya maji. Huyo shetani akakataa. Aha.
au wamzibe macho, wamfunge mikono kwa kamba barabara, kisha wampandishe juu ya ngamia aliyetiwa vitungu vya macho asione njia, achiwe Ahangaike naye majangwani mpaka afe kwa njaa na kiu na jua.
Mhm. Mhm. Aha. Vitunguu vya macho eh. Mm.
Au jambo la tatu,
Huyo jini akakataa hilo.
au waamrishe mtu mmoja ampige upanga wa shingo amulie mbali. Yule shehe alikuwa akipinga kila kipengele.
Nasikia ya mwisho.
Abu Jahil akatoa ushauri, na shauri alilotoa Abu Jahil ni hili: wachague kijana mtukufu katika kila tumbo la Kikoreshi, kisha wampe kila mmoja katika hao upanga mkali, wawatake wakusanyike alfajiri moja makususi, wampege wote kwa pamoja, ili lawama iangukie kabila zote za Kikoreshi.
Kila tumbo Kukoreshi, jua Koreshi kabila kubwa sana.
Hapo Ban Hashim hawatakuwa na la kufanya.
Bani Hashim ni ukoo, unajua wale Waarabu wana koo zao. Sasa Bani Hashim, kwa wale watazamaji na Waislamu unataka kuelimika, Bani Hashim ni koo ambayo ilikuwa inatoka ya bwana huyo Muhammad ambaye ndio mtume wenu. Sasa walikuwa hataki hao wasihusishwe, lakini kama watapomuua wale watalipwa tu fidia. Ehe, soma.
Ila kupokea dia yake tu. Dia ni mali wanayopewa jamaa za aliyeuliwa, kisha wamsamehe kumuua yule aliyewaulia jamaa yao.
Asante.
Yule shehe wa Najid akasema hapo ni sawa kabisa,
Alikubali hilo kwa sababu anajua alitatendeka.
wala hakuna kupinga tena,
Nasikia, maana alijua hiyo haiwezekani.
na wote wakakubaliana. Mkutano huo ulifanyika mwaka 13 tangu kuja Uislamu, Machi 60 na 22 AD.
Na ubarikiwe mtazamaji, msikilizaji na msomaji mzuri.
Amen.
Kitabu hichi si tu tunasoma mambo yetu. Hichi kimeandikwa na ex-imam. Hiki hapa, ex-imam ambaye anasema kwa nini Uislamu unaongezeka kwa haraka bila kupoteza wakati. Sasa ndio swali tunajiuliza, kwa nini ule shetani au jini kuja kumtetea Bwana Muhammad? Hiyo ndio swali watu tunauliza. Muhammad ana kazi gani na shetani hapa duniani? Kwa nini pale mapangoni yuko naye?
Ndio,
Muhammad akitaka kuadhibiwa anamtetea Muhammad. Why? Ana dili gani naye? Qurani tafsiri ya Barwani unayo hapa, sura ya pili 97, na uionyeshe kule.
ndio.
Waislamu wana siasa wanasema mpaka Qurani iseme ndo wataamini. Hivi vitabu vya hadithi wakiona hoja ni moto pia wanaogopa, wanasema si vyetu, umeokota sokoni ama barabarani ama kwa waganga. Sasa hii tuambieni, naye imetoka kwa waganga, imetoka wapi?
Baruando hii.
Barwani hiyo. Haya, tusomee sura ya pili, hiyo inaitwa Al-Bakara aya 97. Hebu lete vitu. Waislamu dunia hii inakuambia mtaona moto. Tunawaambia mnafikiri ni mchezo, mtatukanana, lakini ukweli ndio huo. Bila chuki.
Sura ni ya pili
Nyinyi ni wanadamu wenzetu, sipokuwa imani tu tofauti, na sisi tunawapenda, ndio maana tunagharamika kwa kufikishieni ujumbe. Yesu ndio njia, msikii watu wa kiama mtaambiwa, mkuambiwa. Huyo shetani atakaa amewadanganya, ameepa. Ehe, sura ya pili aya yake 97 Al-Bakara.
97 nimefika.
Soma aya 97, soma.
Inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qurani.
Inasemaje? Sema. Sasa fikiria hiyo Qur'an kwanza, hiyo aya nimeichunguza hata haina maelezo yake kwa hapo, labda katika tafsiri zingine, lakini hapo ni hivyo hivyo, haina maelezo yake. Yaani aliyokuwa adui wa Jibril ndio alimteremshia Muhammad Qur'an. Sasa huyo adui wa Jibril ni nani? Maana Jibril kila mtu anamjua Jibril, sisi kwingine kwa Wakristo tunamuita Gabriel, kwa Kiarabu Jibril. Yaani sasa adui wa huyo malaika mkubwa ambaye amefanya kazi kwa mitume, adui wake ndiye amemteremshia Muhammad Qur'an, ambapo si mwingine ni shetani. Umeona hiyo kazi? Ndio unaona Muislamu ni ngumu sana kuiamini Injili ya Yesu. Kwa nini? Ukiangalia hata mtoto wa Kiislamu anapozaliwa hapa anasomewa Qurani kichwani, na msomaji utatusomea hapa. Mtoto wa Kiislamu anapozaliwa, nataka unisomee hichi kichwa na hapa hivi mahali nimeweka alama hapa, soma hapa, sikiza tu Muislamu na msikilizaji, leo ujue Muislamu ni mtu aina gani.
Ninasoma
Kwa hivyo unapomhubiria habari ya Yesu unaona anapinga, si kupenda kwake. Haya, soma.
Ninasoma ukurasa wa 43, wakati wa kuzaliwa, kitabu ni cha Uislamu kuenea kwa uharaka. Ninasoma hivi: mtoto wa Kiislamu anapozaliwa tu
Inasemaje? Mtoto wa Kiislamu anapozaliwa tu anaadhiniwa katika sikio la kulia.
anaadhiniwa katika sikio la kulia, Allahu Akbar mara nne,
Allahu Akbar mara nne.
ashhadu alla ilaha ilahu mara mbili. Ashhadu anna Muhammadi Rasulullah mara mbili. Haya anna laswa asuhala mara mbili.
Soma vizuri, acha kutetemeka, hata mambo ya Kiarabu soma vizuri.
Haya alafaha mara mbili. Allahu Akbar mara mbili. La ilaha illa ilahu mara moja.
Umesikia? Huyo ni mtoto wa Kiislamu anapotuzaliwa. Na usisahau kitabu hichi Koran, ukiangalia tafsiri ya Omar Mayunga, Waislamu walipomuona ule sheikh ameweka vitu wazi, vitabu vya Omar Mayunga vilikusanywa hususan Afrika Mashariki na Kati, wakaenda wakavificha na wakavichoma. Na huyu sheikh amekufa mwaka huu hapa Januari hapa.
Tarehe 1.
Huyu shekhe amefunua, yeye hana ubaguzi. Mahali Muhammad iko sawa na ika sawa, mahali Muhammad iko makosa na ika makosa. Huyu shekhe amefunua hata Qurani zake siwezi pata, kwa sababu wanajua hata kile kitabu kama hiki Waislamu wanajua wanataka kujua siri za watu, lakini kwao hawataki. Kusoma Qurani 3:51 utaona habari hizo. Ukisoma Qurani sura ya 4 aya 89, Waislamu hata usiwaone wanacheka na wewe juujuu. Ukicheka na wewe juujuu ni kama anakuonesha meno, yani anataka usilimu. Lakini kama usilimu anakuonesha meno, lakini ndani anakuchukia, anaona wewe ni kafiri tu, hakuna mahali unaenda. Sasa kitabu kama hii Asili ya Majini ambayo inaweka wazi, ambayo kimeandikwa na daktari ama Dr. Ahmed S. Shakir huyu na huyu mfasiri Abu Jafar Chief. Kitabu kama hichi pia wameanza kukificha, si rahisi ukipate. Yaani wanataka wajue mambo ya Ukristo, lakini mambo yao Waislamu hawataki. Nimekuwa Muislamu najua hizo siri zote, hawataki kabisa ili ujue siri zao. Yaani ni mtu wa ajabu. Na unakuta hata vitabu vyao vile tunasoma hivi, wengine hawataki, hata washaingia hasira, na ni imani yao. Mimi sionea haya imani yangu. Mimi najua Yesu ni Bwana, ni Mwokozi. Najua Yesu atakuja kuhukumu ulimwenguni, najua yeye ndiye anasamea dhambi, najua yeye ndo kila kitu. Lakini Muislamu wewe ukitaka kutafuta habari zake, chuki, matusi, chuki, matusi, vitu kama hivyo. Msaidieni huyu mtoto hapo nyuma yenu, atakoroga mambo haya. Sasa tunarudi hapa, ikiwa mtoto huyu wa Kiislamu bado mchanga atasomewa vitu kama hivyo, na unajua Mungu ni mtu wa ajabu. Mungu anajua hata mtoto akiwa mchanga, wacha hata akiwa amezaliwa, hata ndani ya tumbo mtoto anafanya nini? Anasikia. Sasa ikiwa mtoto wa Kiislamu ataanza kusomewa vitu kama hivi Qur'an kwenye masikio, wewe unafikiri huyu mtoto atakuwa na imani gani? Na akianza kupata kufahamu, anapelekwa madrasa tu, tena anajazwa dozi. Na kitabu hiki ujue katika kitabu cha Omar Qurani, tafsiri ya Omar Mayunga, ukurasa wa 422, Muhammad alidokezewa maneno na shetani akidhana ni ya Mwenyezi Mungu, ndio maana akaweka kwenye Qurani. Watu wengi wanafikiria ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ona, naongezwa kwa wasomi wale ambao wamebaki na kitabu cha Omar Mayunga Qurani hiyo ukurasa wa 422 utaona vitu kama hivyo. Muhammad amedokezewa mambo na shetani akidhani maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio hizi wai. Na kitabu hiki Qurani, ukiangalia aina za majini na tiba yake, ile ukurasa wake wangapi? Ukurasa wa 8, utaona mchawi anaweza kuingia katika sehemu za giza na akasoma aya za Qurani na akamuita jini akaja na shetani na akamtumia huyu jini kufanya mambo zake zote ambayo anataka. Sasa tunajiuliza, hiki kitabu kinaweza kuwa cha Mungu? Mbona huyu mchawi asiite Mungu akitumia Biblia? Kwa nini aite akitumia Qurani na haje? Why? Sasa dunia imeanza kupata ufahamu. Kitabu hichi tunashaka nacho kikubwa, si kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini uite nayo shetani au jini haje na mchawi azungumze naye alafu amtumie mtu na amdhuru mtu? Itakuwa ni ngumu sana kuelewa, na si maneno yetu. Angalia kitabu hiki kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Hiki hapa kimeandikwa na huyu Ustadhi Saidi Hamisi Mkama. Hata ameweka sanduku, ameweka email yake, ameweka anwani zake 07 54 91, akaweka hapa 34, alafu hii nyingine naona inafutika futika 80 ambaye ameweka. Sasa tuangalie ukurasa kutaka kujua majini wenyewe vile wanavyosema. Qurani ni kitabu cha nani na Muhammad ni mtume wa nani? Hebu tuangalie katika hichi kitabu cha Ulimwengu wa Majini ukurasa wake wa 31. Ningependa msomi nisomee kipengele hiki. Hebu soma.
Inasema ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Sikiza tu ibada hiyo, kwa huyo ni shekha anatushauri hivyo. Ehe.
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini.
Wasiokuwa Waislamu wakikusudia Wakristo Kabisa.
Hatupingi
Hiyo, unaona wapingi ni dini ya majini. Alafu
kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu.
Umesikia?
Na wala hawana kitabu ila Qurani.
Umesikia?
Na hawana mtume ila Muhammad subhanahu wa ta'ala.
Atawacha hapo. Umesikia?
Ndio.
Sasa kuanzia leo ukiulizwa tu mtume wa majini nani? Muhammad. Kitabu cha majini ni nani?
Qurani.
Umesikia? Dini ya majini ni gani? Uislamu.
Uislamu.
Yaani tunamaliza kesi rahisi. Mashehe vile wanatuandikia wenyewe, si kazi yetu kusoma tu, pitisha ujumbe. Alafu huku mnatusumbua kila vichochoroni, sijui dawa, katika mihadhara, katika runinga zenu, katika redio zenu. Ameni Wakristo, ingieni kwa dini ya haki. Sasa hii ni dini ya haki hii kweli? Hata hitaji darasa, hata hitaji mtoto aende katika shule ya chekechea ama ya msingi ama ya upili ama katika taasisi za elimu colleges ama katika vyuo vikuu. Hii haihitaji darasa, mwenye akili mwenyewe unaelewa. Kwa nini? Ndio unaona mtoto anaposomewa Qurani. Siku moja nakumbuka nilikuwa natoka sehemu Kilifi, nikashuka sehemu moja pale Mtwapa, nikapita katika kanisa moja, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Sasa nikakutana na watoto wa Kiislamu wanatoka madrasa tu. Kidogo mimi kupita hilo kanisa, ilikuwa kuna barabara hapo karibu, mimi kupita tu, naona wale watoto wakabadilika, kama watoto walikuwa grupu ya watoto wametoka madrasa tu, wamefuata nguo zile uniform zao kanzu kanzu pale za aina ya zambarau. Sasa nikaona mbona wale watoto wanasema wanataka kuingia kanisani na hawa ni Waislamu, kwani kuna nini? Kuangalia, mmoja akaenda akashika mlango, maana mlango uko wazi. Wale waumini wa Kikristo wakashangaa, wakawa wanaangalia. Walipoangalia tu, ule mtoto alisema kanisa la shetani na kitabu ni cha shetani na Paulo si mtume, vitu vitatu.
Ndio.
Waumini walishangaa na shout, na wenzake wako nyuma wanacheka. Wale waumini walipotoka, wale wengine wakakimbia, wakabaki wale watoto wawili. Sasa kwa bahati mbaya wale Wakristo walikasirika kutaka kuwapiga, lakini yule alikuwa mchungaji pale hata akasema, waacheni, hawa ni watoto. Hata mimi nilisema nikasema hawa ni watoto, hata msio na wasiwasi, hawana makosa, vile wanafundishwa kule ndio nao wanashika, hawaelewi. Na mwisho wale watoto waliwachwa. Hebu angalia mtoto mdogo kusema kwa ujasiri kwenda kushika mlango wa kanisa na watu wanaangalia nyuma, anasema kanisa la shetani, Biblia kitabu cha shetani na Paulo si mtume. Ni kwa sababu ya mafundisho haya ambaye amelishwa tangu awe mtoto, ameletwa ulimwenguni. Hebu imagine dunia inaelekea wapi? Majini wamesemaje? Mtume ni wao, kitabu Ni chao.
Ni chao.
Hiyo hatuna shida na hiyo. Ningependa unisomee hapa taarifa. Taarifa hichi kitabu kinaitwa nini? Hebu milika kwa waone. Yaani ujue Muislamu unaposilimishwa tu tayari wewe una jini. Kinaitwa nini? Min ajili muumini. Kitabu hichi hebu soma huko juu.
Minhajili.
Soma huko juu.
Minhajili Muslim.
Endelea. Ni mwongozo. Soma huko juu yote, si mimi ni aje, soma ili waelewe.
Minhajili Muslim.
Endelea.
Mwongozo wa maisha ya Muislamu.
Unasikia? Ambako imetungwa na kina Sheikh nani?
Mwandishi ni Sheikh Abubakar Jabir.
Soma hiyo.
Kimetafsiriwa na jopo la wanavyuoni wa Kiislamu.
Asante. Unasikia? Si kitabu hivi hivi na kutoa vichochoroni. Sasa nisomee ukurasa wa 120 kipengele hiki. Yaani vile Bwana Muhammad mwenyewe ni kauli yake. Anasema kila Muislamu unapomuona ana jini. Yaani ana shetani. Sasa mtu ana shetani unaweza mhubiria injili ya Yesu akaamini, na shetani mwenyewe hataki Yesu na hataki injili. Kwa nini mnatafuta tu jibu na jibu ili rahisi hapa?
Inasema, Nasoma ukurasa wa 120.
Inasemaje?
Hakuna yeyote miongoni mwenu, isipokuwa ana rafiki ambaye ni shetani.
Kauli ya mtume hiyo. Haya.
Muslim.
Umesikia maneno hiyo? Huyu ni Muhammad anasema hakuna miongoni mwenu asipokuwa na rafiki nani ambaye ni shetani. Sasa hebu weka hiyo kitabu kando tuone shetani ni mtu aina gani.
Ndio.
Somee Quran 3:38. 3:38 Suratul Imran.
3:38.
Kwa hivyo Muhammad ameshatuambia kila Muislamu unapomuona, na ni kweli, kama bado unatafuta, nataka kufafanua kitu. Waislamu wanapokutana wawili, labda huyu ni Abubakar na huyu ni Athmani, kitu cha kwanza ni salamu, na salamu wenyewe unasema wasalamu alaikum, wasalamu alaikum, na wewe atajibu wa alaikum salamu. Wa alaikum ni wingi, yaani amani ya Bwana iwe nanyi, iwe pamoja na nanyi.
Kama ni mmoja wasalamu alaika, wa alaika, wa alaika msala, wa alaika Salam wa alaika, kama ni mmoja.
Wa alaikum salam.
Sasa ingekuwa kama ni mmoja wasalimiane hivyo, wasalamu alaika ni mmoja, lakini utakuta ni mmoja na huyu mwingine wa alaikum salamu anasalimiana wingi. Maana yake inamaanisha huyu ana jini na huyu ana jini, huyu Abubakar ana jini na huyu Athman ana jini. Ndio unaona wasalamu alaikum, kum kum ni wingi, wa alaikum salam iwe pamoja naye.